Nimekuja kucheki game hii ya wanangu wa Coastal. Ila sio mbaya kwa mchezo waliocheza, japo kuna mapungufu, ila mi naona tutajipanga kwenye game itakayokuja na tutaperform, tutaangalia makosa ambayo yamejitokeza kwa mchezo huu wa leo, tutaendelea na burudani tu kama kawaida.
Labda umeona nini tatizo?
Tatizo lipo. Sisi tulichokikosa kabisa ni striker. Striker ndo anatuua. Ila viongozi najua hilo watalisimamia. Watatafuta striker mzuri ambaye kidogo atakuwa anaifurahisha na anatufurahisha na sisi wana Coast. Tunaumia sana Coast ikifungwa.
Ah, si timu yetu mbovu.
Mechi nimeona, naona kidogo Coast kuna tatizo, sababu naona ufungaji pale mbele, ushambuliaji naona kidogo kuna shida, inabidi mwalimu Mwinyi Zahera afanye jambo, maana Maabadi na striker yule mpya ambaye amefuga rasta leo nimemuona ni striker mpya, lakini bado hawajafanya kitu, kwa sababu ni mechi ya nne leo, lakini ufungaji naona hamna kitu. Kwa hiyo inabidi mwalimu aangalie mechi ijayo tuweze kuscore zaidi.
Timu yangu leo imecheza vizuri, wamejitahidi sana, lakini mimi naona mbele striker ufunga hatufungi. Yani tatizo sijajua nini yani. Striker hatufungi, hawafungi kabisa yani. Lakini wamejitahidi sana vizuri sana, wamejitahidi sana. Wamejitahidi sana.
Nini labda achana na
Tatizo mimi naona watafute striker kidogo ambaye atakayeongezeka, atakayejitahidi kuongeza kule mbele, akajitahidi akafunga. Yani muungamano kule mbele uongezeke, labda watafute mchezaji ambaye atakaongeza kule mbele ili tupate magoli. Lakini timu ina press vizuri, inajitahidi, inasogea mbele, lakini umaliziaji bado naona, mimi naona tatizo striker. Kocha atafuta striker kidogo wa kuungamana kule mbele ili.
Niache.
Labda
Nishaongea sana, we niache tu. Tatizo mimi sijaliona, tusema bado uelewano ulikuwa ni mdogo kidogo. Kucheza tumecheza vizuri, nafikiri hata nyewe wenyewe mmeona. Timu imecheza vizuri, ni mambo ya finishing tu ndio yaliyosumbua.
Labda hiyo finishing ni kwa mechi zote hizi mechi tano.
Nafikiri Pamoja na hivyo, sio tena wachezaji ndio hivyo. Wachezaji hawajaelewana vizuri. Itakaa sawa tu. Watu wanacheza ligi, wanafika mzunguko wa pili wanafanya vizuri. Si uliwahi kuona hiyo?
Ukitegemea mzunguko wa pili alafu raundi ilipoisha.
Wewe umeshaniambia kama game tano unafanya hivi. Na maana hata mtu anaweza kamaliza hata mzunguko wa kwanza na akafanya vibaya, wa pili akafanya vizuri. Sawa.
Labda unaona hatima ya timu yako itakuwa vipi? Maana mapema ndio vizuri zaidi utakapopata.
Mapema kila mtu aiwania vile vile. Ligi hata pia waiona mapema kila mtu aitaka.
Uwanja nyumbani timu yaja mechi moja toa draw, nyingine yafungwa, afu timu ikiwepo nyumbani.
Akifanya ujinga atashuka.
Alafu ukiangalia playoff ndo watu wanaanza kuingiza watu mashabiki bure kuja kucheza mpira, kuja kushabikia mpira, kati timu itakapo ijishike mkono kabla hajafika nini. Ni hivyo tu.
Twashukuru sana, mchezo mzuri, tumecheza vizuri, isipokuwa mpira ni mchezo wa makosa. Kuna draw, kuna kufungwa, kuna kushinda. Isipokuwa sisi kwa upande wetu tunaumia, maana ni mkoa wa Tanga huu. Na sisi tuko hapa miaka nenda miaka rudi, timu yetu ni mechi tano au tuna pointi mbili. Unatarajia mbele tunafanya nini? Twenda kukutana na EF atatufanyaje? Juzi katoka kushinda.
Unamfuata kule anakuja.
Tunaenda kule.
Sawa, sasa ndio hapo mko hivyo. Labda sasa wewe ukiwa kama shabiki unatarajia timu yako itakuwa na mabadiliko katika mechi ya sita na kuendelea?
Labda kwa dili za kwenda labda itakuwa na mabadiliko mbele yake.
Mabadiliko. Mabadiliko labda mabadiliko gani ambayo unaona katika mechi tano?
Jinsi ya uchezaji. Jinsi ya uchezaji na benchi letu la ufundi. Naelekea katika benchi la ufundi na wachezaji maelewano hamna. Kwa sasa hivi tunavyoona hii mechi ni ya tano. Hata yeye pia lazima mechi ya tano na pointi mbili. Sawa, tutashukuru. Karibuni sana.